Ndugu zangu, nice tuko live hapa. Leo kwenye hii video, ngoja nitoe kwanza earphone. Kwenye nilikuwa nimeweka earphone, nilikuwa nasikia vitu vingine. Kwenye hii video nataka tujifunze Canva nzima. Yaani kama unatumia Canva na wewe ni mfanyabiashara. Leo utajifunza jinsi ya kutumia Canva asubuhi, mchana, jioni, mwanzo mwisho. Okay? Yaani nitahakikisha nafanya kila kitu ambacho najua kukifanya Canva ili hata wewe uweze kukifanya. Lakini hapa nipo live Canva online kwenye website, lakini kila kitu ninachokifanya hapa unaweza ukakifanya pia kwenye simu yako. Okay? Yaani kila kitu nitakachokifanya hapa, naweza nikaja kwenye Canva hapa kwenye website ya Canva, nimefungua kwenye hii ni nani ya Canva, ngoja nikuoneshe hapa. Okay? Yaani kitu kile kile. Ni kitu kile kile, kitu kile kile. Yaani kila kitu nitakachoweza kukifanya hapa ndo ninaweza kukifanya pia hapa. Tena pia kila kitu kitakachotokea hapa kitatokea pia hapa. Kwa hiyo kila kitendo utakachokiona nakifanya hapa usikione kama ni physics. Hapana, sio physics. Yaani ni Kiswahili tu cha kawaida. Kwa hiyo nakuomba sana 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 uielewe hii tool, kwa sababu hii tool kama wewe ni mfanyabiashara au ni mjasiriamali au kama wewe ni mtu hii tool itakusaidia sana. Okay? Siku nyingine tutaongelea tools nyingine ambazo utazitumia kama mfanyabiashara ili uweze kuendeleza biashara yako mtandaoni. Lakini hii tool ya Canva hii ni tool muhimu sana. Mimi nimeanza kutumia Canva. Mimi nilikuwa graphics designer toka 2018, 2019. Nikiwa chuo SUA mwaka wa kwanza. Nilikuwa sina hela, nilikuwa sina mkopo. Nikatafuta zile applications za Adobe zile. Adobe Photoshop, Adobe Illustrator, ili niweze kufanya graphics design. Nikahangaika nazo sana, ila baadaye nilipokutana na hii tool nikaona mbona vitu vile vile ninavyovifanya kwa Adobe InDesign ile, Adobe Illustrator actually, Adobe Illustrator ni vile vile ambavyo naweza nikavifanya huku. Yaani kwamba nikitumia Adobe nachoka sana. So nilichoona nifanye, nikaona ni bora nielewe hii tool. Baadaye nikaja kuona kumbe ilikuwa ni tool ambayo ilikuwa ni muhimu kutumia. Kwa hiyo bora utumie hii tool kama hauwezi ku afford graphics designer au hauna mtu ambaye anakusaidia kufanya. Mimi nilikuwa nafanya graphics design mwenyewe kwa ajili ya biashara zangu, lakini pia kwa ajili ya biashara za ndugu zangu na dada yangu ambaye pia ana kampuni yake kubwa tu nzuri. Sasa nataka kile tutakachojifunza hapa na kuomba ukielewe. Kama usipokielewa, utaniuliza labda swali kwenye comments au somewhere, utaniuliza swali. Yaani nakuomba sana uelewe hii tool. Yaani nakuomba sana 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 uelewe hii tool, kwa sababu hii tool itakubadilishia maisha yako, itakubadilishia biashara yako. Pamoja na tools nyingine nitakazo kufundisha of course, lakini hii tool itakubadilishia vitu vyako vyote. Okay? Kwa hiyo bila kupoteza muda, bila kupoteza wakati, mimi naitwa Elius Kamuhangire, ni digital marketer, lakini pia ni msanii. Yeah. Kwa hiyo naomba tufanye tuingie, tuzame. Si ndio? Haya. Sasa Canva yenyewe itaanzia hapa. Sasa sijui kama Google itanionyesha hii, lakini Canva itaanzia hapa. Utakuja hapa uandike Canva. Ukiandika hapa Canva itakuja hii hapa. Umeona? Sasa Canva ni free, unaweza ukapata pro. Ni hii hapa, utaklik hapa. Unaweza ukaenda hata Google au unaweza ukaenda kwenye Google Play Store ukaandika pale Canva utapata hiyo. Okay? Na unaona kuanzia mwaka 2015, na hisi walitengeneza mwaka 2015 kuja mpaka sasa hivi watu wameisearch sana. Sasa hivi watu wanaigoogle sana haraka. Ina maana umeona sisi mimi 2019 mimi niliadapt Canva hapa. Kwa hiyo mimi nilikuwa kati ya early adapters hapa Canva. Ona sasa hivi watu wa kila mtu kwa hiyo hata wewe usichelewe sasa. Canva ni tool ambayo ni muhimu sana kuijua. Okay? Kwa hiyo utakachofanya utakuja hapa, ngoja niangalie huku ili maana hii kamera hii, ngoja niangalie huku. Hapa kwenye free au kwenye free templates au chochote kile. Unaweza ukaja hata Canva ukaandika login. Okay, unaweza chochote kile utakachoandika. Watakuletea hii Canva, itakuja ya kwanza. Ni hii tool peke yake ambayo tunaitumia sana hivi. Okay? Sasa ukienda Canva ukaandika Canva login, kama ukiclick ukifungua, au yakikushinda andika canva.com.
Which mimi nikiandika canva.com, okay, nikiandika canva.com ngoja ilete sasa hapa. Sasa tumeandika canva.com, inanileta kwenye home page ya Canva yangu hii hapa. Okay? Sasa kwako wewe itakuwa tofauti kidogo, itakwambia sign in, na ikikwambia sign in utatumia Google yako kwa sababu Google ni contact ambayo ni muhimu. Uta sign in kwenye Google, utaingia na nini. Sasa ukishafika hapa burudani. Yaani ukishafika hapa una kila kitu unachotaka. Yaani kama una biashara, ngoja nikuelezee, yani ngoja nikusogelee, maana wewe uelewi mpaka nikusogelee. Kama una biashara, kila kitu unachohitaji kukitengeneza kwenye biashara yako unaweza kukitengeneza kwa kutumia Canva, tofauti na zile na video. Lakini kila kitu unachotaka kukitengeneza ili biashara yako iwe professional online, kwa sababu tunachotaka ni wateja wetu wakituona waone tuko serious. Mimi nishatoka huko, sasa hivi nina wateja wangu. Kwa hiyo nikiingia, ndio maana nina hadi rasta. Wewe huwezi kuwa na rasta, una wateja. Nakutania. Lakini chochote unachokitaka, let's say unataka post, utengeneze post ya Instagram, weke picha, uzifanye urembo rembo na nini, au utengeneze poster. Poster ni kama vile zile graphics zile za kudesign zile wamekuwekea zile we are open zile, au Eid Mubaraka, Merry Christmas, zile poster za kusaidia kuboost kidogo biashara yako na kuongeza professionalism, au zile za sikiliza, poster yoyote ya kutangaza biashara yako. Okay? Mimi hii nilikuja kuijua baadaye kwa sababu nilikuwa nataka ni design kuanzia asubuhi, kuanzia from scratch kabisa. Ila wewe hauhitaji kudesign from scratch. Okay? Sasa ukitaka tuseme unataka kuja kutengeneza post ya Instagram, utakuja hapa juu, unaweza ukaisearch hapa Instagram, ukaandika Instagram post. Okay? Umeona zinakuja hapa Instagram post. Lakini sio tu hicho unaweza kufanya. Lakini pia unaweza ukaangalia templates ambazo wanakusuggestia, na kuna templates nyingi, template 500,000 za hii Instagram post. Zipo nyingi sana. Kwa nini ni nyingi? Kwa sababu madesigner wengi kama mimi ambao ni ma graphic designer wamechezea chezea hii Canva. Tumetengeneza design nyingi na tumeziweka kama templates. Okay? Sina templates za kutosha online. Lakini unaelewa ninachokimaanisha. Lakini ukija hapa unaweza ukaangalia, je, unataka utengeneze za social media, unataka utengeneze video. Japo hizi video au utakuwa kwenye video utakuwa hauna uhuru sana wa kuedit video. Na hisi tutatengenezaga video nyingine baadaye kufundishana namna ya kutumia CapCut, lakini unaweza ukatengeneza video vifupi vifupi vile na nini, lakini huna uhuru sana kutengeneza video. Okay? Lakini unaweza ukatumia kama unataka. Okay? Websites unaweza pia ukatengeneza ile web page ambayo ni clickable, yani kabisa ni yani kila kitu unatengeneza. Ndio maana hii tool hii ni kama ni web based application. Okay? So sasa tu assume wewe unataka kutangaza biashara yako kupitia mitandao ya kijamii, online, social media, si ndio? Utakuja hapa kwenye social media, uta click kwenye social media, itakuletea hizi templates. Okay? Je, ngoja nipunguze size ya huyu Kamuhangire, amekuwa mkubwa sana. Unajifanya kama wewe ni special sana, unataka uonekane zaidi ya hapana, hapana. Pungua Kamuhangire. Kwa hiyo tuseme tunataka Instagram ile post ile square, okay? Unaweza ukaclick hapa ukaangalia hizo. Unaweza post, Facebook post, Instagram story. Hizi zote Canva ishajua ni size gani unahitaji kule kwenye Instagram. Kwa hiyo yenyewe imekutengenezea hizi WhatsApp status pia. Okay? Facebook cover. Zile TikTok video, YouTube thumbnail, YouTube intro, yani kila kitu unachohitaji imeshakutengenezea. Okay? Kwa hiyo hii nakuelezea ili isikutese sana kwenye biashara zako. Kwa hiyo utakachokuja hapa utatafuta kitu unacho, hata Twitter post, hata YouTube banner za YouTube, hata zile Pinterest. Okay? Wadada wengi wanafaa, wadada wanapenda sana Pinterest. Pinterest asilimia 78 na 71 na hisi mpaka sasa hivi ya watumiaji wa Pinterest ni wanawake. Kwa hiyo kama unauza bidhaa na unataka kuitangaza vizuri ya bidhaa labda ya kike kike, Pinterest ingekufaa sana, lakini utabidi utumie pin nzuri kama hii. Okay? LinkedIn pia video, I mean LinkedIn background photo, kila kitu kiko hapa. Kwa hiyo utachagua kitu unachotaka, utapost. Sasa Tutafute sasa kitu tunachotaka. Tu assume tunataka ile Instagram na nili, kwa sababu ni obvious. Tuseme tunataka Instagram hii. Okay? Tukifungua hii watatuletea hii blank canvas. Ngoja nisubiri Kamuhangire arudi. Kamuhangire uko wapi? Eh? Ah, amerudi bana. Anarudi. Eh? Hao nimerudi bana. Ah. Sasa ngoja tuiache ipumue sasa Canva ituoneshe sasa, tulia sasa. Unaona? Sasa hii ni space ambayo tuta design kila kitu. Kila kitu tunachotaka tunaweza tuka design hapa. Tunaweza sasa tu assume tunataka to design from scratch. Okay? Kama tunataka to design from scratch, utaangalia utawaza kichwani, kwa sababu ukitaka kudesign kitu unaweza ukakitengeneza kwanza kwa kukichora ujue unachokitaka, alafu kilete hapa na inawezekana, au unaweza ukadesign design hapa mpaka kitu kitokee. Ndio kazi niliyokuwa nafanya sana. Kwa hiyo unaweza ukatumia hapa, kuna hii sehemu hizi ni elements tunaziita. Elements ni vitu vya kutumia. Okay? Kwa hiyo unataka utumie shapes. Kwa mfano nataka nitumie hii, nita click itakuja hapa. Okay? Sasa inakuruhusu uanze kuiandika katikati, ila mimi sipendi kuandika katikati. Kwa hiyo nita click hapa niache, afu niitumie hii kama ilivyo. Sasa hii nikiclick naweza nikaimove nikaipeleka kokote obviously, au naweza nikairefusha, naweza nikaiongeza, naweza nikaipandisha hivi. Yaani kwa hiyo jinsi unaangalia jinsi unavyotaka. Kwa hiyo useme mimi nataka kakae hapa hivi. Okay? Lakini naweza nikaiduplicate kama nataka iwepo, nazitaka mbili zenye size hii hii. Nita right click alafu nita duplicate alafu nitaileta hapa. Nitaishikilia hapa alafu nitakuja nitaileta hapa napotaka. Okay? Kwa hiyo hivyo, kila kitu ambacho tutafanya kitakuwa na tabia hizi hizi, lakini pia naweza nikaja nikiclick, yani nikiclick hii wananiletea, je, boss, wananiuliza. Nikiclick tu hapa hivi wananiuliza boss, hii unataka kuifanya nini? Vyo waga vinajiflash. Mimi ni mshamba sana. Toka nije Marekani nikasema, yaani mimi nimelala alafu choo kinajiflash. Nilishtuka sana mara ya kwanza, ila nishazoea sasa hivi. Nasikia choo kinajiflash, nyumba inajideki, kuta zinajipaka rangi. Okay, nimefika mbali. Lakini ukiclick hapa kwenye element yoyote, pap, inakuletea sasa, boss, unataka uifanye nini? Unataka ubadilishe position. Kama nataka kubadilisha position, labda nataka niweke katikati, naweza nikaiweka katikati. Niweke juu, nataka niweke, naweza kuiweka juu. Niweke left, kama kwa mfano ni ingekuwa ni tuseme ingekuwa ni hivi, alafu ngoja tuishushe. Nataka hivi vitu na kuonesha jinsi vitu unaweza kufanya humu ndani. Lakini hivi vitu vyote sidhani kama utavitumia sana kwa mbinu nitakayokuonesha baadaye. Kuna mbinu nitakuonesha baadaye mwishoni ambayo ni rahisi sana, itakupunguzia hizi kazi zote. Okay? Kwa hiyo tuseme nataka nikiclick hapa, alafu kumbuka tukiclick hapa wanatuuliza unataka kuifanya nini hii. Nikiclick hapa kwenye position wananiuliza nataka niweke wapi. Naweza nikaja nikaiweka katikati, naweza nikaiweka center kwenye center, naweza nikaiweka kushoto, naweza nikaiweka juu, naweza nikaiweka, yani inafuatana na unapotaka. Okay? Kwa hiyo pia unaweza ukaibadilisha width, ukaipandisha. Kwa mfano, ngoja nikubadilishie rangi. Tuseme hii tumeibadilisha rangi, tuseme tumeweka hii katikati, alafu ipo hapa, alafu tumebadilisha ili ni ngoja nibadilishe rangi. Sasa nikitaka kuibadilisha rangi, nitaiclick hii pap, alafu kuna haka kadude haka kanakubadilisha, kanaruhusu kubadilisha rangi. Nikika click, and by the way, simu yangu iko wapi? By the way, hivi vyote ninavyovifanya hapa vinaendelea pia humu, naweza nikaviona vinaendelea kwenye simu. So ningeweza kutumia simu, lakini mimi napenda kutumia PC, ila ujue kila ninachokifanya hapa unaweza ukakifanya kwenye simu. Sasa ngoja tupate design ambayo okay. Hii design hii hapa, hii design inayoendelea hii hapa. Okay? Sasa ngoja nifanye baadhi ya, ngoja niongeze size ya kama ngine uko wapi? Okay. Ngoja niongeze size ya hii ili nikuoneshe vizuri. Okay? Kila kitu kinachoendelea hapa kwenye screen kinatokea pia kwenye simu. Okay? Unajua kwa nini kila kinachoendelea hapa pia kinaendelea kwenye simu? Ni kwa sababu Canva inakuruhusu wewe ushirikiane na mtu mwingine kuedit. Kwa hiyo kwa mfano umeedit kitu alafu umesema, oh, McBenefix, kuna kitu nataka unieditie huko si nanili vizuri.
Kwa hiyo unaweza ukaja ukaniongeza mimi kwenye Canva yako, alafu mimi nikakueditia. Kwa hiyo nikiclick hapa humu kwenye simu nitaona kwamba nani ameiclick, utaona kwa sababu wanaonesha kwamba huyo ni Mark Benevix ame. Nikiclick wanaona Mark Benevix ka click hiyo. Umeona? Sio umenipata mzee wangu? Okay? Kwa hiyo nikifuta, yani chochote nitakachokifanya wanaonesha. Alright? Na ngoja nifanye sasa hapa hapa. Naweza nikaja hapa nikaitoa hii. Na nikifanya hapa pia, ngoja nione. Tubadilishe. Alright. Umeona kile kinacho happen huko kina happen pia. Kwa hiyo hii Canva ni online, ni web based application ambayo ina maajabu mazuri mazuri kama haya. Kwa hiyo wewe kama unateseka na nanili, isikusumbue, tumia hii Canva. Okay? Kwa hiyo kila kitu kinacho happen hapa, nikitaka kubadilisha rangi kuna elements ziko hapa hapa kwenye chini, naweza ngaja hapa nikaclick hapa nikabadilisha rangi, iko wapi? Nikiclick hii element, iko wapi? Ngoja nione, nirudishe. Sorry. Nikiclick hapa hii, kuna sehemu ya kubadilisha rangi hapa. Wananiuliza, hey boss, unataka rangi gani? Naweza nikaja nikatafuta rangi hapa. Ngoja nibadilishe rangi, nakuja nabadilisha rangi. Okay? Now, kwa hiyo hivyo vitu vyote vinavyo happen hapa, ujue kama vyote, yani 100% ya vitu ninavyovifanya hapa, unaweza ukavifanya kwenye simu yako. Okay? Na ninasema hivi ili usije ukahisi kwamba unahitaji laptop au unahitaji kompyuta kufanya hivi. Which ukiwa na kompyuta ni vizuri, lakini hauhitaji. Okay? Unachohitaji ni internet nzuri. Sasa tuanze sasa nikuoneshe vitu kadha wa kadha. Alright. Ngoja tumalizane nayo hii. Alright. Okay. Okay. Alright. Ziko yani zinaniambia mimi ndo nina click huku, ila ziko zinaniambia oa bosi yupo ana click huku, bosi gani? Ni huyu au ni huyu kwenye hii kwenye nanili. Okay? Sasa ngoja turudi huku tuachane nayo. Alafu sasa kitu kingine ambacho basic ya vitu unavyotaka kujua, ujue kwamba unaweza ukabadilisha font. Sasa hii sehemu, huu upande kwanza inabidi nikutembeze. Nimekurupuka kwenda kwenye kudesign, sijakutembeza. Ila ujue huu upande wa kushoto, upande wa kulia wa kushoto huu, upande huu hapa, huu upande wote una vitu vingi, okay? Kwa mfano hapa chini, kwa mfano sisi ambao tumelipia, unaweza ukalipia hii ukapata pro. Kwa hiyo unaweza ukaweka logo zako huku. Kwa mfano mimi nikitaka kuweka logo sehemu na click hapa, logo ishajiweka hapa kama ndo nahitaji. Kama naweza nikabadilisha rangi, ngoja nibadilishe rangi fast hapa, nitakuonyesha baadaye, lakini tu assume nataka hii iwe rangi inayoonekana, hii logo ikae hapa. Sasa nataka ikae hapa. Sihitaji kwenda kutafuta logo yangu iko wapi. Kwenye ukiclick kwenye brand hapa logo zipo. Lakini sio lazima ulipie. Unaweza ukatafuta logo ukaisave hapa. Okay? Sasa nikiclick hapa utaona vitu ambavyo nisha upload. Sasa sijui kama ni vitu vizuri au la. Nilikuwa nime upload na nini connection zangu, alafu ukasikia nimechafua hali ya hewa. Wapi? Lakini ukiclick hapa kwenye, umeona kwenye brand hapo chini kuna hii uploads, chini kuna hii uploads. Ukiclick hapo unaweza ukaupload kitu, ukaweka kitu Canva. Sijui ni click hapo, sijui ni click. Lakini mimi ni mcha Mungu. Umeona? Okay, kwa hiyo naweza vitu vyangu hivi hapa. Okay? Huyu dada yangu. Oh, yeah. Aha, okay. Sina tabia mbaya, namshukuru Mungu. Lakini unaona kwa mfano hii logo yangu hii hapa, naweza nikaja nikaichukua nikaiweka hapa. Okay? Ngoja tuitoe kwanza. Naweza nika click wataileta hapa, naweza nikaja. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukatengeneza logo kama hii, alafu ukaitoa background. Kama huwezi kupata mtu wa kudesignia logo, unaweza ukadesign logo alafu ukaitoa background ikabaki hivi. So unaona kwamba hata yangu mimi inaonekana kama nilitoa background. Haina zile pixels za nani. Nikitaka ile pixel nitatengeneza, lakini hii pia inafanya kazi. Hakuna mtu anayeiangalia anasema logo yako haina pixel, biashara si ni ya kwangu. Okay? Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaja hapo ukaclick hapa, ukaclick download, lakini pia kwenye simu inakuruhusu kudownload. Nikija hapa kuupload, I mean. Ngoja tuone hapa.
Hapa chini elements zote ziko hapa chini kwenye simu. Elements ziko hii simu hii kamera mbona? Okay. Elements zote zipo hapa chini, okay? Zote ku upload, sio kufanya nini, zote ziko hapa chini. Okay? Twende kwenye, umeona hapa draw, unaweza ukachora pia in case ukitaka kuchora. Okay, kuna vinani za kuchora. Projects ni vitu ambavyo ushafanya tayari. Kwa hiyo kwa mfano mimi project zangu zote ambazo nimeshazifanya zote ziko hapa na naweza nikazisave nikazitengenezea folder. Okay? Lakini pia kuna hizi apps. Okay? So lakini hizi zisikusumbue sana, zisikusumbue sana, okay? Zisikusumbue sana, lakini ujue unajua hizi software zinakuruhusu kuintegrate hizi software na zina software nyingine pia pamoja na apps nyingine ambazo zipo. So hii huenda usichezee sana, okay? Lakini ni safi sana kujua, okay? Lakini picha sasa, Canva inakuruhusu wewe kutumia picha ambazo ni stock photos. Watu washapiga picha wameziweka Canva, wameruhusu uzitumie. Kwa hiyo kwa mfano nataka ni kwa mfano labda biashara yako wewe inahusu labda kwa mfano mimi sabuni. Okay? Kwa hiyo inakuruhusu kutumia hizi picha kuziweka kwenye nanili zako. Kwa hiyo naweza nikaja hapa nikaweka hii hapa alafu nikaitumia. Lakini sasa unaona kwa mfano hii inaka ka pro hizi ni picha ambazo zinahitaji uwe umelipia ile Canva Pro, ile Canva ya ku-upgrade ile, sijui ndio dola ngapi kwa mwezi, lakini inakuruhusu. Lakini zipo picha nyingi, usilazimike kulipia. Yaani kulipia itakusumbua sana kama wewe yani of course kuna burudani kama umelipia, lakini sio lazima ulipie. Okay? Yani isikusumbue. Naweza nikaja hapa kwa mfano nikaandika Kilimanjaro. Kilimanjaro imo. Tena nishai kuisearch. Ile pale picha za Kilimanjaro. Nyingi ni pro, lakini hii ndo sio pro. Okay? Kwa hiyo naweza nikasema natumia hii kama na mimi labda kitu changu ninachotaka kutangaza kinahusu Kilimanjaro au nataka picha ya Kilimanjaro ionekane, naweza nikatumia hicho. Okay? Lakini pia unaweza ukaenda Google ukatafuta hiyo Kilimanjaro ukaangalia kama hiyo ni picha ya bure. Unaona kuna hii picha nyingine. So, okay. Yeah. Na kwa mfano niki double click wananiruhusu kuiedit pia hii picha. Naweza nikaja nikaibadilisha, nataka nibadilishe labda temperature, nibadilishe ni tint kidogo, niongeze brightness au nipunguze brightness, niweke iwe ya giza giza kidogo, nibadilishe contrast na nini. Umeona? Au naweza nika click hapa auto adjust AI ya Canva. Canva ina AI yake pia humu. Sasa hivi software zote unaona, kwa mfano hii Resize and Magic Switch zinakuruhusu wewe kutumia AI systems kwenye hii, lakini na hizi zinafanya kazi kama umelipia, lakini isikusumbue sana. Kwa hiyo hizi ndio elements. Okay? Na naweza pia nikaitumia charts. Kwa mfano sisi ambao tuna data, alafu una data na unataka uzipresent kwa namna moja ama nyingine, unaweza ukatumia hizi charts kupresent data zako. Okay? Kwa hiyo naweza nikatumia hizi bar charts, na nikiclick kwenye bar chart inaniruhusu, kwa mfano nimeshaweka hizi bar charts zangu, ngoja nibadilishe rangi nyeupe ili chart zionekane vizuri. Tuweke hii hapa, tuweke nyeupe. Nyeupe inafanya kazi, ngoja tubadilishe rangi ambayo ina, mbona imekuwa giza obviously, lakini nataka rangi ambayo okay, hii hapa. Yeah, ngoja iweke. Hii ni bora hii. Okay? Kwa hiyo nikikliki hapa wananiruhusu unataka kuedit nini? Kwa mfano naweza nikabadilisha jina la hichi. Okay? Wavunaji. Hilo jina sijui nimelitoa wapi. Naweza nikabadilisha hii. Okay, nikaandika kijiji A, kijiji B, kijiji C. Vyote hivi tunaona vishabadilika tayari huko. Kwa hiyo hii ni tool muhimu. Lakini pia naweza nika upload data kutoka spreadsheets, kutoka huko kwenye spreadsheet nikaweka. Hivyo vitu vingine ni complex complex kidogo kama hautovitumia, kama ndo nanili yako ya kwanza, lakini ujue kwamba hii tool inatumiwa na biashara ndogo ndogo pamoja na biashara kubwa sana. Kwa hiyo ukiona tool ya namna hii ambayo inatumiwa na rika lote la wafanyabiashara au la makampuni, ni vizuri sana ukiitumia. Okay? Sasa okay. Sasa tuanze sasa ku design Kudesign kwa ajili ya biashara. Okay? Yaani ukisikia mtu anakufundisha kuhusu kutumia Canva, hamna kazi kubwa sana za kujifunza, ni kwamba ni burudani mwanzo mwisho. Okay? Sasa tuondoe, tuachane na hizi. Tutengeneze, tuondoe hii Kilimanjaro. Oh, kuziondoa nikiziclick hapa na click delete nazitoa tu kama kawaida. Nataka ningoje nibadilishe hii rangi, niweke rangi nyeupe ili tuanze kama tunaanza upya. Okay? Haya sasa. Turudi hapa, alafu okay. Sasa tuassume sasa umeshajua namna ya kutumia hii, si ndio? Na of course nikitaka ku download hii nitakuja hapa juu kwenye share, nitaclick hapa download. Basi nikitaka kuishare si Facebook si wapi, au nikitaka kushare, kwa mfano ukitaka kushare na mimi utakuja hapa uclick kwenye copy link. Okay? Ukicopy link, ngoja sasa naweza nikabadilisha, nataka nani aione, afungue hiyo link. Nita click hapa alafu nitakuja hapa kwamba mtu yeyote ambaye ana link aione, au mtu ambaye yupo kwenye timu yako. Hivyo vitu vingine kwenye mambo ya timu utahitaji kulipia, lakini sio muhimu sana. Lakini kwa mfano ukitaka kushare na mtu utaclick hapa kwenye anyone with the link, alafu utacopy hii hapo, alafu utamtumia huyo mtu hiyo link, anaweza akaiona na yeye hii. Na unaweza ukamruhusu aka edit huyo mtu, unaweza ukamruhusu a comment, au unaweza ukamruhusu aone tu. Ukimruhusu a edit anaweza akaiona aka edit kama unataka akusaidie kuedit na vitu kama hicho. Okay? Sasa tumemalizana na, tuseme ushatengeneza poster yako, ushamaliza. Okay? Kozi imeisha dakika 6. Sasa nataka nikuoneshe njia rahisi ya kudesign poster. Hii njia nataka uitumie. Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete aliwahi kusema za kuambiwa changanya na zako. Kwa nini? Kwa sababu oh, imefika hapa ikasimama eti ikaanza kupiga story. I say. Yaani kidogo iniue. I say ni hatari. Haya. Sasa tuseme una biashara yako. Hiyo biashara inahusu, tuseme inahusu nini? Kuna mfanyabiashara mmoja, yeye ana biashara ya furniture. Okay? Biashara ya furniture. Sasa tuassume una biashara ya furniture na unataka utengeneze poster ambazo zinahusu furniture na za biashara yako. Sasa ngoja nikwambie kwamba lazima kuna mtu huko duniani ashawahi kutengeneza design kwa ajili ya furniture. Kwa hiyo wewe hauhitaji kutengeneza kuanzia from scratch, kuanzia asubuhi, kuanzia upya. Hauhitaji. Kwa hiyo unachohitaji wewe ni kupata format ambayo utaitumia kwenye biashara yako consistently. Alafu nakushauri ukishapata hii njia, tafuta format ambayo tumia hii njia sasa. Tafuta format ambayo ni inakutofautisha. Kwa sababu ukitumia format ile ile na watu wengine hautakuwa na uspecial, hautakuwa na uspecial wote. Kwa hiyo tafuta format ambayo ni nzuri. Na format yenyewe tutaitoa wapi? Kuna kitu ambacho hatujaongelea toka mwanzo kama umegundua. Kitu chenyewe kiko wapi? Ni hapa kwenye design. Okay? Click hapa kwenye design inakuletea hizi design hizi. Hizi design ni template ambazo watu tushatengeneza tayari. Wewe kazi yako ni kubadilisha tu. Okay? Kwa hiyo utakuja hapa juu hapa, utaclick hapa kwenye hapa, utaandika labda furniture. Okay? Nikiandika furniture, ona. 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 Okay? Haya. Ona. Okay? Mapazia kwa Kiingereza yanaitwaje? Ngoja niandike mapazia. Hana haiwezi kuniletea mapazia mpaka nibadilishe lugha. Ngoja nione kama naweza kubadilisha lugha. Sababu kama inaniruhusu pia kutumia, inakuruhusu wewe pia kutumia Kiswahili. Mpaka niende kwenye settings kule, lakini inakuruhusu kubadilisha Kiswahili. Sasa tuassume unauza supplements. Twende. Umeona? Tayari washatengeneza na nili za supplements ambazo ni nzuri tena zinavutia zaidi. Tena cha ajabu, ngoja tu click hapa kwenye vitamins and supplements, hizo hapo supplements kadha wa kadha. Umeona? Kwa hiyo utachagua ipi inaendana na biashara yako. Alafu utachagua moja basi.
Okay? Chagua moja ambayo unahisi kwamba inaendana na biashara yako, ambayo utaitumia consistently. Yaani usitake leo uwe na uchague hii, kesho uchague hii nyingine, kesho kutwa uchague hii. Chagua moja ambayo wateja wakiiona wajue ni biashara yako yani. Kwa hiyo utakachobadilisha viwe maneno na picha na nini basi, au pia na engo ya nanili iliyopo. Lakini unaweza ukapata ambayo ni nzuri, alafu ukaibadilisha format ili ikae kidogo kwa style unayotaka wewe. Okay? Kwa hiyo kwa mfano tuseme nauza, tuseme unauza nini? Twende kwenye unauza electronics. Okay? Nakuja hapa nitaandika electronics. Umeona? Imeshaniletea hapa. Yaani hii poster, sema hizi poster unakuta hii ya kulipia, hii ni bure, hii ya kulipia, hii ni bure, hii ya kulipia, hii ni bure, hii ya kulipia, hii ni bure. Okay? Hii ni ya kulipia, hii ya kulipia. Hii nitumie hii hapa. Japo hii ni ya kulipia, ila ngoja nitumie hii hapa. Wewe utachagua ile ambayo sio ya kulipia. Okay? Kwa hiyo nitatumia hii. Sasa kwa kuwa mimi nimesoma marketing pia, sio kama najigamba, of course najigamba, lakini sio kama najigamba, ila ili neno hili buy now kwenye marketing tunaliita call to action. Call to action ni kitu ambacho unamwambia atakayeona hii posta yako afanye. Unamwambia afanye nini? Unamwambia anunue sasa hivi. Okay? Kwa mfano hapa kama kwa Kiswahili ungesema sio weka order yako. Hakikisha ni maneno yasizidi matatu. Yakizidi matatu wewe umepiga kelele sana. Okay? Lakini hii pia nataka iwe kwenye center, kwa hiyo nita click, nita group kidogo, alafu unakumbuka kule kwenye position nitakuja hapa, alafu nitai position wapi? Kwenye center. Lakini nilivyo position kwenye center imezingua hii, imekalia ili fridge. Kwa hiyo nitakachofanya kidogo hapa, nitakuja nitachagua hivi vitu vyote ili viende pamoja. Actually vyote hivi. Nitachagua hivi vitu vyote. Actually naweza nikachukua hii nikaipandisha kidogo hapa ili make sense. Hii ni bora zaidi. Okay? Tumeelewa? Hii ni kama una offer utaweka, utabadilisha vitu, picha picha. Sasa unaona kwa mfano hizi picha, hili ni jina la account. Unaweza hili ni jina la account yako ya Instagram. Kwa hiyo kwa mfano mimi naitwa Mark Benvix. Ni follow Instagram by the way. Okay? Nataka umaarufu na mimi. Okay? Haya. Kwa hiyo hapa nitaandika kitu ambacho nataka waone, kama ni deal, kama ni offer, kama sijui ni kitu gani. Nitaelezea kitu ambacho nataka akijue. Yaani kama ni offer ambayo mko nayo, au kama ni hicho ndio unakiweka cha kwanza hapa. Alafu hapa ni maelezo yanayokielezea hiki zaidi. Okay? Kwa hiyo hii ni simple. Yaani hii ni nanili simple. Lakini pia unaweza kuna njia nyingine ya kupata hizi picha picha. Okay? Njia nyingine ya kupata hizi picha picha kama huwezi kuzipata hapa. Unaweza ukaja hapa kwenye elements ukatafuta, ngoja tuandike fridge. Si ndio inaandikwa hivyo au tuandike ile refrigerator. Umeona? Hii hapa. Kwa hiyo nikiclick hapa see all, watanifungulia, watanionyesha na ni design za fridge ambazo zimo humu. Kwa hiyo utasearch hapa utaipata, safi, burudani. Okay? Kwa hiyo hii nakufundisha kwa sababu wewe pia unaweza ukapata nafasi ya kumfundisha mtu mwingine. Ni vizuri sana umfundishe mtu mwingine kwa sababu vijana wengi au watu wengi wakijua namna ya kutengeneza hizi watauza zaidi, na wakiuza zaidi watapata pesa zaidi, watawasaidia ndugu zao zaidi, alafu umaskini kidogo utapungua kidogo. Okay? Yaani tutapunguza umaskini by extension tunasema. Sababu yeah. Haya, kitu kingine muhimu. Ngoja nione. Yeah. Yaani basically ndo hicho. Kwa hiyo naweza nikarudi tena hapa. Oh, kuna kitu nitaka nikuoneshe tena hapa. Kwa hiyo tuseme mara nakushauri sana uwe na design angalau tatu ambazo unazitumia. Design moja iwe design ambayo ni regular, ambayo unaandikia yani unawaelimisha zaidi wateja kuhusu kitu. Alafu design ya pili iwe kitu design ambayo inawaambia wateja wako kitu ambacho kitu ambacho unauza, yani unaiposti angalau mara moja au mara mbili kwa wiki. Yani usichoke, usihisi kwamba posta yako unavyoipost kwamba wateja wako wanaichoka. Hapana. Labda baada ya miezi 6 au 3 au 4 ndio unaweza ukasema ngoja ubadilishe, lakini hawezi wakachoka hiyo nanili. Kwa hiyo nitakuja hapa, nita click hapa kwenye food delivery service. Nataka ianze as a new page, by the way. Nataka ianze as a new page. Watanifungulia page mpya hii hapa. Kwa hiyo zote mbili zipo hapa. Okay? Zote mbili zipo hapa. Naweza nikaiedit hii. Hii ikakaa jinsi ninavyotaka mimi, nikabadilisha hapa, nikaweka namba yangu ya simu, nikaweka hapa, nikaweka email yangu, nikaweka tunapopatikana email address yangu. Hii hapa ni offer ambayo ipo, alafu hii ni call to action ile nilokuambia. Ni muhimu sana iwepo call to action kwa sababu hii call to action ita order now sasa hivi, weka order sasa hivi. Akiona atajua niweke order sasa hivi, namba ya simu hapa. Nikitaka, nikiwa na changamoto, email hapa. Nikitaka kwenda anapatikana hapa. Alafu kuna kipicha picha hapa ambacho kama ki graphics kinachomuonesha na vitu kama hizo. Alafu hapa juu ndo inakaa logo na jina la biashara yako. Unaweka kilogo chako hapa, tumemaliza. Sasa najua utakutana na watu huko watakwambia ufanye vitu viwe complicated na vitu kama hizo. Huhitaji vitu viwe complicated, okay? Kwa hiyo kwa mfano kama unataka kuwa una post kuhusu delivery yako, unaweza ukachagua hapo, kwa unachagua labda ukachagua moja kuelezea, lakini hakikisha kwamba unaibadilisha hizi rangi zinaendana na rangi za brand yako. Okay? Zinaendana na rangi za brand yako. Okay? So kwa hiyo yeah, alafu kitu sikuonesha pia, ngoja twende hapa. Nikiklik hapa kwenye page mpya, sema nataka niandike hapa. Naweza nikaja hapa kwenye text. Hii text inaniruhusu mimi kuanza kuandika mambo hapa. Naweza nikaja nikaanza text mpya, nataka niandike wajasi wanakosha sana. Wanakosha sana. Okay. Karibuni wateja, mabibi na mabwana. Wageni waalikwa, naandika tu. Na wageni waalikwa, wageni waalikwa, muda wenu umeisha, tunaomba muondoke. Tubaki sisi tunaosubiri chakula, tuna njaa, mnachelewesha harusi. Haya, kwa hiyo unaweza ukatumia hii tool kuongeza maneno unayotaka kuongeza, lakini unaweza ukatumia hapa kutafuta hizi ni kama nini tunaziita zile template nyingine za maneno kama unataka kutumia, okay? Usitumie haya niliyotumia mimi, okay? Au ni ujinga, achana nao, okay? Lakini ndio ujue kwamba unaweza ukatumia hii. Unaweza ukaanza upya, ukaanza kama unataka kudesign upya, unaweza ukaanza kudesign upya. Sasa ngoja tu design moja, alafu ndio itakuwa mwisho, tumemaliza. Okay? So yeah. Sasa design yangu mimi nikiwaga na design mara nyingi naiwaza kichwani, nasema hii design yangu nataka iweje? Nataka elements ziwe katikati au ziwe kulia au kushoto. Inafuatana. Inafuatana na kitu ambacho nataka niongelee. Kama ni kitu ambacho ni nasisitizia sana kwenye ujumbe huu ambao nataka wauzungumzie, wauone, na uweka katikati. Ila kama focus kubwa nataka iwe kwenye kitu ninachotaka waone kwa muonekano, basi maandishi, maneno nitayaweka aidha kulia au kushoto. Mara nyingi nayawekaga kulia, afu nikiweka kulia ile picha ambayo ni ya muhimu naiweka hapa. Okay? So yeah, kwa hiyo nitaandika hapa, nitatengeneza title yangu hapa. Nitaandika sema Zilim, ambaye hajui hii Zilim Partners Program ni nini. Hii ni program ambayo nimeianzisha mimi na timu yangu kwa ajili ya kuwasaidia wafanyabiashara, wajasiriamali kutangaza biashara zao mtandaoni. Okay? Sasa Cha kwanza hii nitataka iwe hapa ndo waione, lakini pia nitataka sasa mara nyingi waga sitaki tena kurudi hapa ku click hapa, waga nakuja hapa na click hapa afu na click hapa duplicate, na duplicatea, nakuja hapa na naongeza maneno sasa. Okay. Jifunze kutangaza biashara mtandaoni kwa kushirikiana na sisi. Okay? Nikishaweka hii nitaipunguza. Sasa obviously hii kwa mfano nataka ikae hapa, okay? Nataka ikae hapa lakini nataka iwe ndogo, so nitakuja hapa nitachagua, of course napenda Montserrat. Hii Montserrat ni font ambayo waga napenda kuitumia. Chagua font nyingine obviously. Kwa hiyo nitachagua hii. Sasa ukiklik hapa utaona kwamba inakupa variations kadha wa kadha za hii za font. Kuna hizi ambazo ni kama hii ni hiyo nzito, kama unataka extra bold, kama unataka bold, kama unataka, kuna muda ambao waga natumia hii extra thin, especially kama ni kitu ambacho ninachotaka nikiongelee, especially kama waga napenda background ya white, napenda black and white somehow, japo dunia haiwagi black and white. Alafu pia nataka elements kadha wa kadha ziwe nyuma. Kwa hiyo tuseme nitaweka graphs ya nione. Okay, nitaweka hii hapa. Okay, nataka iwe simple hivi, alafu nitaiduplicate hii. Alright, nitaandika hapa ongeza mauzo, alafu napenda kutumia na style yangu tu ya kunanili. Nitatumia hii ongeza mauzo, wateja wa kudumu. Oh, jichanganye kama ngile, wateja wa kudumu. Alafu labda kitu kingine nacho ofa, ongeza mauzo, jifunze marketing, kwa sababu wale watu ambao tunafanya nao hii program lazima tuwafundishe marketing. Okay? Mimi nimejifunza marketing obviously, lakini pia lazima niwafundishe nao wanaojiunga kwenye program jinsi ya kutangaza biashara zao, kwa sababu mimi siendi kutangaza biashara zao, wao ndio watatangaza biashara zao. Mimi kazi yangu ni kuwapa strategy, mbinu za kutangaza hizo biashara zao. Kwa hiyo taweka hivi, naweza nikaweka hivi au nikaweka ile dot hapa, hii dot, tafute dot yangu iko wapi? Hiyo dot inakaa katikati ile, tuweke okay, ile dot. Okay, tuende na hii, tuende na hii tu, lakini hii nataka niibadilishe. Oh, actually kufanya iwe burudani zaidi, ngoja nikuoneshe. Oh, and by the way, yani kila kitu unacho search unakipata hapa kama element, kama hivi, kama hizi. Hizi sasa graph zilizopo hapa, hizi huwezi kuzibadilisha. Zile hizi charts za hapa ndo unaweza kuzibadilisha. Hizi zitabaki tu hivi hivi zilivyo. Okay? Yaani hizi utazibadilisha, huwezi kuzibadilisha kuweka elements ndani ili zikae unaelewa unachokimaanisha, si ndio? Yaani hizi huwezi kuadjust, kubadilisha haka kamshale kapande na kushuka kashuke zaidi kashatengenezwa hii. Ndio maana ukienda kwenye elements ni vitu vishatengenezwa tayari, okay? Lakini pia everything iko hapa. Kwa hiyo unaweza ukatafuta hapa kama unataka arrow, unataka square, unataka sijui nini, hata ndege. Kuna mtu aga naika ndege kwenye nanili, ndege ambao wanarukaruka. Kwa nini? Sijui. Napenda tu yani kujifanya eti mimi ni special. Unajua? Na nataka ndege wakae hapa, labda tu assume nataka background yangu i make sense ije hapa, niweke Kilimanjaro. Ona ndo Kilimanjaro, kumbe ndo maana nilikuwa naiwazia. Safi sana Kamuhangire. Hongera sana. Haya. Sasa kwa mfano ikitokea umeweka hii hapa, alafu unataka uiweke kwenye background, kama unatumia kompyuta unakuja hapa utai right click. Hapana. Oh, by the way, ukifanya kitu na hujui umekifanyaje na hujui kufuta, unaweza ukaja hapa uka undo, au unaweza Futa. Kama hichi nimetaka nikitoe, naweza nikafuta tu. Kwa hiyo either way. Kwa hiyo naweza nikaja hapa nika right click, niki right click hapa, I mean, niki right click hapa naweza nikaiset hii kama background, afu nikatoa hii, lakini sasa hii imejaza hapa, nataka ikae hivi, alafu kwanza imeharibu mambo, si ndio? Lakini usijali, ngoja nikuonyeshe tutakachokifanya. Tuedit hii picha, alafu namna ya kuedit picha hapa. Blur yangu iko wapi? Okay. Blur, nimetupa blur yangu. Sio ile blur ya vitu vile, hapana. Naitoa wapi kwanza? Hivi ushawahi kwenda kucha, sijui nani anaangalia hii video. Sijui nani anaangalia hii video, sije kaongea vitu vya ajabu hapa afu nikapoteza wateja. Maana nyinyi hamshindi kuniambia, ah, huyu jamaa hatutaki kumsikiliza maana ana rasta kwanza hapo anaongea vitu vya ajabu. Ah, ndugu zangu. Ah, kwa kweli sitaki kuwapoteza wateja wangu bana. Sitaki kupoteza wateja wangu. Haya. Maana watu ambao, yani watu ili wafanye na wewe kazi wanataka uvae suti, eh? Uwe ujifanye kama yani wewe ni mtu wa ibada kila sehemu ili upate fursa. Ah, wewe. Hapana. Hapana. Kwa hiyo hapa ninachoweza kufanya hii naweza nikaipunguza ikae hivi, okay? Ikae hivi kwa mbali, lakini imeniharibia. Kwa hiyo kwa sababu hiyo tubadilishe rangi ya hii, okay? Tunaweza tukabadilisha rangi ya hii tukafanya mimi sometimes waga natumia. Sasa kama hauna rangi specific, which hapa ndo inapokuja sasa, inabidi uwe na rangi zako ambazo rangi zako unataka ziwe dominant. Mimi rangi zangu huwa ni black, black and white sana sana, kwa sababu sitaki drama. Nikitaka kwenda nje ya hapo natumia sana yellow sometimes, okay? Natumia yellow kwa sababu mimi ni mtu wa marketing na naipenda yellow na sababu zangu. Kwa hiyo yeah. Kwa hiyo waga ni either nyeupe au nyeusi na yellow mara nyingi. Sinaga nanilii za ajabu ajabu. Au tufanye kijani kwa sababu nyinyi si kijani. Nyinyi si ni kijani. Haya. Kwa hiyo tuseme ngoja nibadilishe hii hapa iwe nyeupe. Okay. Iwe nyeupe. Okay. So hii picha imeniharibia kazi, lakini tujifanye kama japo nimekosea sana, ila tujifanye kwamba kwa kuwa mimi ndo nafundisha basi mimi ni noma, yani tujifanye kwamba master akosolewi, si ndio? Tujifanye hivyo. Lakini hapa nitakachofanya nitaweka hii ikae hapa. Oga, napendaga kufanya naniliwe simple hivi, alafu then oh by the way utakuja hapa uta search Instagram. Kisearch hivi katakuja haka uvu logo wa Instagram. Sasa hizi logo nyingi za Instagram unakuta wanataka uzilipie hawa jamaa. Okay? Kwa mfano hizi icon, hizi logo za Instagram wanataka uzilipie, wanataka sana, wanataka uzilipie. Okay? Wanataka zipo nyingi, Pinterest sijui nini. Kwa hiyo kwa mfano let's say unataka uweke social media zako hapa. Okay? Unaweza ukaja ukazishusha ukaziweka hapa. Okay? Alafu taende hii inanichosha sana, lakini nilikuwa napenda sana hii kazi nafanya chuo, nimekaa sana, lakini pia na hii tiki yako kama kwa mfano sisi ambao tuna kitiki chetu. Okay. Nimechoka sasa hivi, nimechoka akili, yani vinachosha akili, vinachosha sana akili. Ndio maana unabidi uje hapa uclick design uanze upya. Kwa hiyo kwa sababu unakuwa una test test, ndio maana tumekutengenezea hizi template ili zisikusumbue. Okay? Kwa hiyo nitakuja hapa nitaweka hapa hii nimeikalisha hapa ikae hivi kubwa somehow. Ina make sense. Oh, by the way, nyuma huku poster ambayo inabidi ikae, yani picha ambayo inabidi ikae nyuma ni picha ambayo ni ya nataka picha ya kiinternet, picha kama hii. Okay. Hiyo nitaiweka hapa, alafu nitaiongeza kidogo ionekane somehow. Okay. Alright. Nitakuja hapa nitafanya hivi, hizi nitazigroup Nitagroup pamoja, alafu nitashusha hapa, nitabadilisha hii rangi, iwe blue kidogo, na iwe deep blue, ana deep blue ndio ina make sense, ina make sense hapo. Okay, lakini ikiwa deep blue hii inabidi iwe rangi ambayo ni kama opposing color. Kwa hiyo white ita make sense, lakini font yake pia. Kwani nani kawaambia kwamba hii iwe lazima iwe Poppins? Hii sio Poppins. Okay, kwa Montserrat. Naweza nikai bold nikitaka ili ionekane zaidi. Kwa hiyo hapa nitai ungroup. Nitai ungroup. Okay. Nitai ungroup alafu nita click hapa, nitai click alafu nitai tulia kijana. Nitaifanya hivi. Okay, hii nitaipandisha kidogo. Umeona? Okay, safi sana. Kwa hiyo nitaichezea chezea hii. Mimi mara nyingi waga nikitengeneza poster sitaki kuchoka akili. Kwa hiyo hapa nilipoifikia waga naiacha. Sijamaliza kuidesign, naiacha naondoka zangu huko. Baadaye nikirudi inanipa perspective mpya sana. Nakuja naona nimekosea wapi, nibadilishe nini. Nikirudi tena napata poster mpya. Okay? Kwa hiyo unakuta mara nyingi nikiwa na kazi za wateja, nakuwa na kazi za wateja hata 15. Kipindi hicho nafanya graphics design chuo. Na kazi za wateja 15 zipo zote hapa. Kila nikirudi naangalia hii nibadilishe nini, hii nibadilishe nini, hii nibadilishe nini. Alafu baadaye natembea naiangalia kwenye simu naona imekaaje. Mpaka kuja kufika jioni au baada ya siku tatu siku nne nimeshapata post ambazo zote za wateja wangu wote nimezimaliza, alafu zote zimekaa vizuri. Okay? So lakini nilivyokuja kugundua hii ikanipunguzia kazi, japo waga sijisikii vizuri mimi kama designer kutumia hizi template. Sijui kwa nini yani. Waga nataka eti nianze from scratch. Sijui ni kiburi, sijui ni nini. Lakini waga najikuta kwamba yani mimi nianze nitumie hii, yani mtu mwingine ashaitengeneza, kwani mimi sina akili? Yeah. Kwa hiyo hata wewe, mimi nakushauri wewe usiwe kama mimi. Tumia hizi design kwa sababu zitakupunguzia muda, kwa sababu wewe ndo ni mfanyabiashara. Hii sio kazi yako. Mimi ilikuwa kazi yangu hii, nilikuwa nalipwa kufanya hizi design na watu nalipwa. Okay? So kwa hiyo mimi nakushauri hivyo. Sasa mimi nahisi umejifunza kila kitu kuhusu, oh, by the way, nikimaliza hii oh, ngoja nione kama kuna kitu kingine cha kukuelezea hapa. Mimi nahisi kila kitu nimekuelezea jamani. Kama nimesahau nini? Nimesahau nini kuelezea? Hii ni magic switch, inaweza ikaniruhusu mimi kuswitch hizi, kutengeneza format nyingine. Lakini wewe hii hapa isikusumbue tu. Naweza nikaresize, nikatengeneza portrait, nikafanya. Lakini hii lazima hii ni premium. Lakini isikusumbue sana. Okay? Basically utatengeneza hizi. Hii poster yangu hivi kwanza sijaimaliza, ila mpaka hapa sijui mnaionaje. Nielezee kwenye comments. Tuendelee nayo au nimezingua? Huenda nimezingua. Okay? Lakini inapoenda hapa naweza nitabadilisha vitu. Lakini ninachotaka wewe ni ujiunge na hii program yetu ambayo tunakufundisha wewe namna ya kutengeneza. Actually hii ni sehemu ya course. Ni sehemu ya course, kwa hiyo yeah. Okay? Sasa mimi nahisi tumemaliza kwa kweli. Unless una swali, ukitaka kudesign kitu kama hichi, yeah, utatumia hii option ya kuja hapa kutafuta, ngoja tuone, tuseme nutrition. Nikiandika nutrition hapa inakuletea post ambazo watu washatengeneza za kuhusu vyakula, kuhusu sijui nini. Okay? Yeah. Okay? Which inabidi nimtengenezee hizi sample dadangu ili nimtumie azitumie. Ngoja nifute hizi, alafu nimtafutie sample kadha wa kadha nzuri, alafu nimtumie hizi. Okay? Okay, ngoja tutumie sample gani ambayo ni nzuri hapa. Ngoja nimchagulie sample. Hii naona ni nzuri. Anaweza akaitumia kuwa anaandika mambo. Hii, ngoja tutumie hii. Okay, hii ni title, alafu anaandika hii. Okay. Hii inatosha, maelezo haya yanatosha. Hakuna mtu atakaye nani kusoma, watu wengi wanapenda kusoma caption. Kwa hiyo haya maelezo machache haya yatatosha. Alafu ngoja tuone atumie kitu gani kingine. Okay. Anapenda Tatizo dada yangu naye ana akili ya kijasiriamali. Kwa hiyo yani, unajua ukiwa na akili ya kijasiriamali, unakuwa kama unakuwa na akili ya kijasiriamali. Mjasiriamali yani ukimletea kitu anaangalia, alafu anatafuta na yeye cha kwake, which is good, which is very very good. Kwa hiyo hii pia, kwa sababu pia napenda ya kwangu imeenda, ngoja tutafute hii. Tuweke mpya hapa. Hii hapa ya Olivia Wilson. Huyu Olivia Wilson wanamtumiaga sana kama sample. Okay. Hizi na hizi mbili zinatosha. Kwa hiyo hapa tutaweka logo ya Nike. Logo ya Nike iko wapi? Nitafute logo ya Nike. Okay. Logo ya Nike. Logo ya Nike iko mbali. Yaani logo ya Nike iko mbali. Yeah. Yeah. Ndugu yangu. Logo ya Nike iko mbali. Ah, basi. Ataika mwenyewe, atapandisha logo mwenyewe. Okay. Okay. Yeah. So hii ataweka hapa, afu ataweka account yake ni pregnancy. Ndo account yake. Labda hapa atakuwa anaweka title, anaweka nini, anaweka na picha, alafu anaweka na caption. Hii rangi hizi actually ndo nani za rangi zake. So mimi na hii hapa ina make sense. Hizi mbili actually. So alafu hapa juu nitaweka title, templates. Mbona sijui kuandika? Sioni actually templates. Eti naanza kusingizia macho. Yaani na ufara wangu mimi nasingizia macho. Lakini hii pia naweza nikaipa title pia, labda sample jina, naipa jina, itabidi uipe jina hapo labda sample 1, lakini itabidi uipe jina sample 2. Hivi vitu ni vidogo ila vinakufanya kidogo uwe professional. So yeah. Kwa hapa anaweza akawa anakuja hapa na click hapa anabadilisha rangi. Rangi yake ni kama anaweza ukabadilisha hii, ukabadilisha rangi. Okay? So naweza nikaja hapa, hiyo ni picha. Naweza nikaja hapa nikabadilisha rangi au nikabadilisha hiyo picha, nikaweka picha nyingine. Tuseme ngoja nione. Nimeandika greens, imeniletea hii. Kwa hiyo tuassume nataka hii ndo niweke humu ndani, nitakuja naidumbukiza hapa. Tayari tushapata post ambayo ni tofauti. Japo hii post itakuwa imetufanya imeleta tofauti kati ya hizi elements na hizi elements nyingine, so haifai. Tunataka kitu ambacho ni plain. Kwa hiyo tunataka kitu ambacho ni plain, tuseme unaandika tu chochote unachokuja unachotaka utumie. So tunataka surfaces ambazo ni za kijani kijani. Hii inakaa kama tikiti. Ngoja tuone hii tikiti kama lina make sense. Hii tikiti lina make sense, ila tunahitaji ngoja tuliblur ili tikiti letu. Tubadilishe hili tikiti kidogo. Yani tumeenda lisaa lizima. I say kama umeangalia mpaka hapa kwa kweli, Mungu akutie nguvu. Tunataka ikae namna, okay? Ikae kidogo na kamuonekano fulani. Tunataka, okay, nataka contrast. Yeah, tuende tuongeze whites kidogo, hizi whites, alafu tupunguze hizi blacks. Okay. Alafu hizi hazina vignette. Okay, vignette hii hapa. Napenda vignette somehow. Vignette hii hapa. Burudani kabisa. Check. Haya. Na hii tunaweza tukaibadilisha rangi, tukaiweka ikawa, tuweke hii rangi fulani hivi somehow. Lakini kwa kuwa ni mdada, wadada wanapenda hizi rangi. So hii rangi inaweza ikamfaa pia na yeye. So tuiache hivi hivi. Yeah. Kwa hiyo nitakachofanya, nitakuja hapa, nita click hapa, nitaandika can edit, anyone with the link can edit. Alafu nitacopy hii link, alafu nitamtumia. Nitamwambia tu hao anabadilisha tu hii, anabadilisha na hizi namba za simu, anabadilisha na hii underscore, okay.
Kama ana website ataweka hapa, namba yake ya simu ataweka pale, basi tayari ashamaliza. Kwa hiyo hata wewe kama una biashara, mimi sidhani kama unabidi uhangaike sana. Yaani najua utateseka kama mimi, lakini kila mtu anateseka hivyo hivyo. Kila mtu anahangaika hivyo hivyo. Kwa hiyo hata wewe tafuta kitu ambacho ni rahisi, plug and play, phew, bas. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kuangalia hii. Kama umependa hii video, umejifunza chochote, nielezee umejifunza nini kwenye comments. Kama unahisi kwamba ni kitu ambacho mtu mwingine angefaa kujifunza, basi mtumie hii video. Lakini pia like hii video, pia subscribe kwenye hii channel. Pia nielezee kama unataka tujifunze kitu kingine. Lakini sio kuhusu mambo ya design. Mimi ni mtu sana wa marketing. Design tuachie watu wanaopenda mambo ya design. Ila in case ikitokea labda wewe unapenda design na nini, tumia Photoshop, tumia Illustrator huko, itakusaidia sana. Ila sisi ambao ni wafanyabiashara wavivu, hizi tools zipo, ndo zipo kwa ajili yetu, ndo walitutengenezea. Okay? Kwa hiyo nakushukuru sana kwa kuwepo hapa ndugu yangu. Design vizuri. Actually ngoja tuende kwenye simu yangu tuone hizi design zangu. Nijaribu hata kuzidownload kabisa. Okay. All right. Yeah, okay. Hizi hapo. Na click hizi hapo design. Oh, hizi hapo. Oh. Hizi shut down. Okay. Nakuja. Unaziona? Design hizi hapo. Kwa hiyo nita click hapa juu. Hapa juu kwenye download hapo kuna ka download, nita click hapo, zimeanza ku download. Tayari, yani tayari zipo kwenye simu. Nikienda kwenye gallery. Okay? Nikienda kwenye gallery humu nazikuta hizo hapo. Tayari. Kwa hiyo hii naweza nikachukua nikapost kwenye mtandao, ni burudani. Yaani ni burudani kabisa. Kwa hiyo hata wewe ndugu yangu, hii nimeipenda sana na hii itabidi aitumie. Mimi napenda alright. Alright, nice, tumefundishana kila kitu ndugu yangu. Nice, tumefundishana kila kitu. Okay? Kwa hiyo kama ningetaka aweke Instagram yake hii, angekuja aweke Instagram. Hii afu hii sio logo nzuri ya Instagram. Nice, Instagram ina logo yake nzuri ambayo ninayo nice hapa. Hii hapa. Natumia hii logo ya Instagram. Nitakuja nitaiweka hapa. Alright, nitamwekea hapa lakini nataka ikae na hizi, kwa hiyo hii tutaipa, okay. Hii inabaki hivi hivi. There we go. Bas. Lakini pia kwa kuwa hii inapiga kelele, inakinzana na hizi, inafanya inaleta attention hapa. Ndio maana waga hatuiweki sometimes. Sababu inapiga makelele unless ingekuwa huku chini. Lakini ukitaka kuiweka weka, ila usipotaka basi. Yeah. Ndio mwisho wa video jamani. Mwisho video iishe, video ifike mwisho, okay? Usisahau kusubscribe, kulike video, ila ukitaka kujiunga kwenye program kuna link nitakuweka kwenye description ya kujiunga, na utajifunza marketing mwanzo mwisho. Utajifunza marketing kwa ajili ya biashara yako, sio marketing ili ukapate kazi. Marketing kwa ajili ya biashara yako. Utajifunza marketing kwa ajili ya biashara yako. Utajifunza jinsi ya kutengeneza mifumo kwenye biashara yako kwa ajili ya biashara yako ili kupata wateja na kudumisha hao wateja. Kwa sababu tunachotaka ni tupate wateja ambao ni forever. Okay? Mimi ukiangalia hii system yote unayoiona hapa ni system yangu ya mimi kutunza wateja na kuwahifadhi na ku everything. Okay? Kwa hiyo hata wewe nakutakia hilo pia. So uwe na mifumo ambayo inakuruhusu wewe kukutana na wateja na kuwatunza wateja. Kwa Kiingereza tuna kitu inaitwa customer relationship management. Una manage uhusiano ulionao wewe na wateja wako. Okay? Kwa hiyo hizi posta utakazotengeneza zitakusaidia kupata wateja. Hao wateja uliowapata, kuna mbinu inabidi ufanye ili uwe nao forever, yani uwe nao hao wateja, mtengeneze uhusiano wa muda mrefu. Okay? Nashukuru sana. Nashukuru sana kwa kuangalia hii. Na haya, tutaonana tena.